Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa Mama Dangote pia ameamua kumjibu Romy Jons baada ya Romy Jons kuwa ameandika caption yake kwenye akaunti yake Instagram baada ya kuposti picha yake akiwa na Diamond na kuja na kusema kwamba anajiuliza tu kwamba asingekuwa Diamond angekuwa wapi leo? Je, angekuwa Kigoma kule analima zake mpunga na mchele? So aliwaza mbali sana kwamba hivi mimi maisha yangu bila huyu mwamba ningekuwa wapi?
Aliwaza mbali sana. Yaani alikaa akafikiria
Bila huyu mdogo wangu huyu ingekuwaje?
Ingekuwaje? Yaani leo hii nina mke, maisha yangu yote ambayo nimeyapata labda nimeyapata kwa kupitia mshikaji, ningekuwa wapi yani bila mshikaji? Kwa hiyo unakuwa unafikiria sana da, of course kumbe mwamba kutoka tumefahamiana miaka sasa hivi tumeanza kazi wote, yani Diamond anatoka mziki wapo wote wanapambana. Ile ngoma gani ambayo Romy Jons anafunga ndoa na yule dem, nenda kamwambie nini Mbagala.
Ilikuwa Mbagala.
Kwa hiyo toka Mbagala mpaka sasa hivi leo hii tumepata kipunga. Sema yote hii ni kwa sababu ya Diamond. Ningekuwa wapi ndugu?
Lakini wale hawajafahamiana wale. Wale ni ndugu.
Okay.
Sasa wanasema toka tumefahamiana.
Okay. Ndugu yangu mambo mengi sana. Ndugu yake toka tumeanza kazi.
Yeah, yani toka tumeanza hizi shughuli za muziki hizi.
Okay.
I say ingekuwaje bila mwamba?
Ingekuwaje? Okay.
Sasa Mama Diamond bwana, baada ya kumuona Romy Jons amejiuliza hivyo, Mama Diamond hakukaa mbali. Tumemwona Uncle Shamte hapa akaja, yeye alikuja na kusema kwamba yani Uncle ya RJ the DJ asingekuwa Mondi au ungekuwa kama mimi.
Kama mimi tu yani.
Watu wakasema kwa angekuwa kama wewe kulelewa.
Ingekuwa watu wana mambo.
Unalelewa unakula bata tu, hauna hata kazi.
Unafurahia.
Ila watu wana matusi ya Instagram bwana, eti tunalelewa tu huna hata kazi.
Hatari sana. Uncle Shamte
Kwa angekuwa kama wewe angetafuta naye mwanamke akamlea.
akawa anamlea jamani.
Sasa Mama Dangote amekuja na kusema kwamba Waridu, naona tungekuwa zetu Kibirizi, tunauza dagaa na migebuka.
Angekuwa Kigoma.
Mama Dangote huyo anasema kwamba singekuwa Diamond, naona tungekuwa zetu Kibirizi, tunauza dagaa na migebuka.
Wakati una Diamond akiwa naye sasa wanafanya biashara. Kwa kila mtu hapa anamshukuru Mondi kwa namna yake. Kwa kweli mwanangu.
Mama mzazi anashukuru kwa kumzaa.
Sasa nimekuzaa mwanangu, lakini yani juhudi zako za upambanaji, kujituma, unajua kuna kipindi labda alikuwa anakutana na changamoto za anataka hadi kuacha mziki, lakini anakaza kijana, watu wanapambana.
Bila wewe
Leo hii mama ana matunda mazuri, anakula vizuri, ana yani shida yote hata ya laki haipo, yani shida kuanzia milioni, yani shida kidogo sasa milioni, okay, poa nitafanya. Yani si zile mambo ya laki hawazi, yani laki ni kama vile vocha tu, yani ile hela ndogo sana.
Kwamba laki ni kama vile
Hela ndogo sana, yani kama vile tu hela vocha yani. Lakini milioni kidogo sema milioni sasa unataka milioni ya nini? Sema nilikuwa nataka, okay, sawa, yeah.
nienda kwenye shughuli fulani nimealikwa.
Okay, sawa nitakuja baadaye lakini sasa hivi yani Mama Dangote kumuomba laki kwa kutumia laki.
Ilikuwa ni dharau kwanza.
Yani 50,000 Mama Dangote, yani ni hela ndogo ndogo sana kwake. Yani anatuma tu, yani zile kutuma tu ni kutuma. Yani hizo ni hela ndogo, lakini labda kwa hela zipo.
Mahera yapo.
Kwa maana yake naye pia anamshukuru mtoto wangu kuwa mpambanaji.
Yeah.
Kwa ukiona hivyo mzazi anazidi kuongeza dua na kuombea mwanangu uendelee kupambana, akupe afya njema leo na kesho endelee kuwepo, watunze mpaka watoto wako wafurahie maisha, waje kama sisi tulivyofurahia maisha yako. Yaani umetupigania mpaka tunakula bata, na watoto wako waendelee wazikute mali nini waziendeleze.
Dua kama zote. Sasa baada ya Mama Dangote kusema kwamba tungekuwa zetu Kibirizi tunauza dagaa na migebuka, huyu hapa akasema kwamba jamani, umenichekesha sana Mama Dangote. Kwa sababu kwamba Mama Dangote usisahau na mawese.
Ndo biashara Kigoma.
Kule Kigoma ndugu yangu, bila mawese.
Ndo biashara kule. Mawese, dagaa zile za Kigoma kuna Ya, sana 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 sana.
Ushakula nani? Ushakula nani? Mawese. Sound vipi yale?
Yale ni sometimes labda kwenye maharage mimi huwa yananishinda, inakuwaga na si kama nini, yani yanajaa, yananijaa hapa kifuani.
Karufu fulani. Anasema yani labda wewe unakuwa uyaivishi.
Wanaivisha kabisa, nishawahi
Tukiwa yani yapikwe kwanza sijui yenyewe sijui wanasemaga.
Yani kidogo, ila kwenye maharage naonaga ina sound fresh nini.
Sema kila mkoa una vitu vyake bwana.
Kule kuna mawese mjibuka na nini si zile kuna dagaa zao zile dagaa Kigoma.
Wale wenyewe wa Kigoma wakiendaga sehemu fulani labda unakuta wanashindwa vyakula tena.
Mtu anatembea na dumu la dagaa wa Kigoma, alafu anatembea na kindoo kingine kina wale migebuka wale samaki wale Umegeuka hivi shingo, alafu yani vile vya kwao. Ndio maana Mama Dangote unaona kuna siku moja aliposti ametumia mzigo kutoka Kigoma.
Migebuka.
Migebuka nini, madagaa Kigoma na maharage ya kutosha, ndo asili ya watu wa Kigoma kule. Maharage sana.
Kwa wanakuwa na vitu vyao.
OG, dagaa Kigoma na bei sana. Yaani dagaa kwenye kiganja unaambiwa 5,000. Sasa jamani, ona nini hawa dagaa?
Sasa ni kama yani alafu watamu ni kama vile sijui nini yani.
Hatari sana.
Kitu fulani amazing sana.
Kwa Mama Dangote angekuwa kule anafanya biashara mdogo mdogo ni mawese.
Mawese, migebuka.
Na dagaa.
Mwingine akaja akasema kwamba Wakigoma mambo ni moto. Kwa sababu kwamba no Mama Dangote, Allah yupo na nyie siku zote. Kwa sababu kwamba hapana, msingerudi Kigoma, mngebaki na Mzee Abduli na kumsahau Salumu Nyange mazima.
Kama wangekuwa na Mzee Abduli, wangekuwa na Mzee Abduli.
Kwamba hapana, msingerudi Kigoma, hapana. Lakini mngebaki kwa Mzee Abduli.
Mnafanya mngejishusha kwa Mzee Abduli. Kipindi hicho Mzee Abduli alikuwa na moto.
Sasa kwani kwa Mzee Abduli ametoka, lakini Mzee Abduli yani Mama Dangote kutokana na historia yao kwamba wameachana kabla hata nani ya Diamond, yani hajawa hata msanii.
Ya nani? Bado alikuwa bado hajawa msanii.
Sio kwamba eti Diamond alipopata usanii ndo akatoka.
Ndo akawa ametoka. Mzee mwenyewe anasema kwamba Diamond alikuwa form 1, ndo mzee akajikataa. Kwa hiyo maana
Na Diamond ameanza kuitwa kwa form 4.
ameanza muziki 2009 ndo akatoka. 2009 2009 hiyo ilikuwa ile kamwambie.
Si ndio 2009. Form 4 nasikia sijui form 4 alikuwa.
2009 hasa unaona hapo sasa. Sasa 2009 hapo sijuzi tu hapo hivi, maana maisha yashapita kabisa huko kitambo, mengine yale ya shida shida zile nini. Kwa wasingekuwa hata kwa mzee nani Abduli, wangekuwa na maisha yao mengine.
Walikuwa na maisha yao. Kwa sababu kwamba ungekuwa kwenye ndoa ya Nyange bwana. Kwa sababu kwamba Mama Dangote, mama Mungu ni mwema, anajua kila kabla ya kwamba anajua kila kitu kabla ya kuzaliwa, na riziki ya mtu iko kwa Allah. Ninavyowapenda nawapenda sana. Kwa sababu kwamba Mama Dangote, wewe mama da, kwa sababu kwamba sio Ujiji.
Sio jiji ni Kibirizi.
Kibirizi. Mwingine akasema kwamba Mama Dangote na maisha yanasonga mbele, au sio? Kwa sababu kwamba Mama Dangote Mungu yupo na nyie. Kwa sababu kwamba Mama Dangote tusingemjua Nyange mpaka leo hii. Tusingemjua Nyange mpaka leo hii.
Wasingemjua. Yaani maana yake hata dunia isingekuwa hivi. Yaani unajua bana, kila kitu kimepangwa. Yaani hata Instagram isingekuwepo. Kama ni hivyo yani, kwa maana kila kitu
Asingezaliwa yule ambaye alibuni Instagram, maana yake isingekuwepo.
Yaani maana yake hata Diamond kama mnataka maisha yasingekuwa kama ilivyo sasa hivi kwa Diamond, basi hata kumbe hata vitu vingine vingekuwa tofauti kabisa.
Hata jinsi ambavyo unaishi usingekuwa hivi.
Usingekuwa unaishi hivyo. Yaani ndio ujue Mungu bana, kuna mtu amesema kwamba hivi huwa Mungu amemwandikia riziki akiwa bado yuko tumboni, kwamba utapitia hivi, utafanya kile hiki, yaani kila kitu.
Kwa sababu kwamba yani bila kusahau mawese da, kwamba ndizi dagaa hatari, Mungu yu mwema bwana.
Kabisa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.